Halo, hii Simba haitaki mchezo kabisa kabisa. Unaambiwa wanataka kuvuka mwaka akiwa bado juu kileleni. Naam, hatimaye zile 90 dakika za kabumbu safi, mechi dume kwelikweli, mechi la kufosi, mechi ya ligi kuu ya Tanzania bara kati ya Singida Black Stars dhidi ya Simba Sports Club zimetamatika kwa Simba Sports Club kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Simba Sports Club wamefanikiwa kuziweka alama tatu muhimu kibindoni. Haikuwa rahisi kabisa kwa Msimbazi kuzipoka pointi tatu muhimu kwa Singida Black Stars. Ilikuwa mechi ngumu sana, mechi bora kweli kweli, mechi ambayo ilijaa upinzani mkubwa sana. Mpira limepigwa likapigika. Kipindi cha kwanza kilianza kwa kasi na ushindani wa hali ya juu kwa pande zote mbili, si kwa Singida, si kwa Simba Sports Club. Kila timu ilikuwa ikishambulia kwa zamu. Dakika 43 ya mchezo, Fabrice Luamba Ngoma anaunganisha kwa kichwa mpira wa kona uliopigwa na Jean Charles Ahoua na kuandika bao la kwanza na la kuongoza kwa Simba Sports Club, bao ambalo limedumu mpaka 90 dakika zilipotamatika za mchezo huo. Ilikuwa mechi ya aina yake, mechi iliyojaa bato baina ya wachezaji. Zimechezwa faulo nyingi sana leo, si kwa Simba, si kwa Singida Black Stars. Kuna mwamba mmoja hivi anaitwa Elvis Rupia. Huyu jomba ni mwamba wa kuchungwa sana huyu. Aisee, kama si umahiri wa golikipa Pinpin Camara, huenda angeongeza bao la 9 leo kwenye benki yake ya magoli. Na ikumbukwe huyu ndiye top scorer wa ligi kuu ya Tanzania bara, yani NBC Premier League. Amefanya balaa, amefanya attempt kadhaa ambazo zilikuwa hatari kweli kweli kwenye lango la Simba, lakini umahiri wa golikipa umeweza kuiokoa Simba. Matokeo haya yanaendelea kuifanya Simba Sports Club inasalia kileleni mwa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na alama 40 katika michezo 15 waliocheza mpaka sasa, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na mahasimu wao Young Africans wenye alama 36 katika michezo 14 waliocheza. Nafasi ya tatu ni Azam Football Club wenye alama 36 katika michezo 16 waliocheza, na nafasi ya nne ni Singida Black Stars wenye alama 33 katika michezo 16 waliocheza. Nafasi ya tano hapo Nyuki wa Tabora, Tabora United wakiwa na alama 25 katika michezo 15. Kiani ni Ken Gold wakiwa na alama 6 pekee katika michezo 16 waliocheza hadi sasa. Swali langu ni moja tu, uliutazama mchezo wa leo wa Singida Black Stars dhidi ya Simba Sports Club? Vipi kama ungepewa nafasi ya kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mchezo wa leo, yani man of the match, ni mchezaji gani ungeweza kumpa tuzo ya mchezaji bora wa mechi, yani man of the match katika mchezo wa leo? Naomba niambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Supa12 ya Dino Television. Kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo, hakikisha umetufollow katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok pamoja na kule YouTube. Fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata update stories zote za kimichezo.